Katika video hii tuna swali la dondoo na dondoo yenyewe ni maisha ya sasa hayana fundi, yanamuendesha kila mtu kama tawi lililosukumwa hadi likang'oka kutoka taagani na kupeperushwa na upepo. Ulimwengu wa sasa haubagui, wadogo kwa wakubwa. Swali la a, eleza muktadha wa nukuu, alama 4. Swali la b, changanua vipengele vitano vya kimtindo katika nukuu, alama 5. Swali la cha, eleza umuhimu wa msemewa katika tamthilia Bembea ya Maisha, alama 4. Swali la da, maisha ya sasa hayana fundi. Fafanua mbinuishi wanazotumia wahusika tamthiliani kukabiliana na hali zao, alama 7. Tuanze na swali la a, eleza muktadha wa nukuu. Msemaji ni Neema, msemewa ni Bella. Uweko nyumbani kwa Neema jikoni. Na hii ni baada ya Neema kuingia kutoka kazini na kumpata Bella amezama kwenye mawazo. Kuingia kwa Neema kuna mshtua Bella ambaye akili zake zilikuwa mbali. Swali la ba, changanua vipengele vitano vya kimtindo katika nukuu. Mbinu ya kwanza ya kimtindo ni jazanda. Na jazanda ni mbinu ambayo mwandishi hutaja kitu fulani ambacho kwa kawaida kinaweza kuonekana kuwa na maana ya kawaida, ila kinapochunguzwa zaidi kinaonekana kuwa na maana ya ndani. Katika dondoo letu jazanda inajitokeza ambapo mwandishi amesema maisha ya sasa hayana fundi, akiwa na maana maisha ya sasa hayana mwenyewe. Mbinu ya pili inayojitokeza ni tashbihi, ambapo kama unavyojua tashbihi ni ulinganishi usio wa moja kwa moja, ambapo mwandishi hutumia vihusishi vya ulinganishi kama vile mithilia na kama. Na katika dondoo letu kuna tashbihi ambapo mwandishi anasema yanamuendesha kila mtu kama tawi. Mbinu nyingine inayojitokeza ni taswira, ambapo kama unavyojua taswira ni ile mbinu mwandishi hutoa maelezo ambayo hujenga picha fulani akilini mwa msomaji. Na katika dondoo letu taswira inajitokeza ambayo ni taswira ya tawi liking'oka na kupeperushwa na upepo. Pia mbinu nyingine inayojitokeza ni tanakuzi, ambapo mwandishi anatumia maneno yaliyo kinyume kama vile wakubwa kwa wadogo. Pia kuna tashhisi, ambapo ni mbinu ambayo mwandishi huvipa viumbe vyenye havina uhai sifa ya viumbe vyenye uhai. Kwa mfano, ulimwengu haubagui. Ulimwengu katika dondoo hili umepewa sifa ya kubagua ambayo ni sifa ya viumbe vyenye uhai. Swali la cha, eleza umuhimu wa msemewa katika tamthilia Bembea ya Maisha. Msemewa ni Bell na anawakilisha wafanyakazi wenye kuthamini kazi zao. Pia katika umuhimu wake ni kielelezo cha walezi wema, ambapo kama tunavyoona anawalea watoto wa Neema vizuri. Katika umuhimu wake pia anakuza maudhui ya kuwajibika, ambapo tunaona anawajibika katika kazi yake ya uyaya na kuishia kuwa na uhusiano mzuri na mwajiri wake. Pia ni kielelezo cha watu wenye busara, ambapo kama tunavyoona anazungumza na mwajiri wake Neema kuhusu matatizo anayopitia kwenye ndoa yake na kumsihi Neema avumilie. Swali la da, maisha ya sasa hayana fundi. Fafanua mbinu hishi wanazotumia wahusika tamthiliani kukabiliana na hali zao. Na mbinu ya kwanza ni kuomba msaada, ambapo kama tunavyoona Sara anaomba msaada kutoka kwa Dina aje kumsaidia mapishi kwa sababu ya ugonjwa wake. Mbinu nyingine ni kutafutiwa matibabu, ambapo Sara anapougua maradhi ya moyo, Neema anaenda kumtafutia matibabu bora kukabiliana na hali hii yake ya maradhi. Pia kuna kuajiri kijakazi, ambapo Neema inabidi kumwajiri Bella ili kumsaidia malezi, kwani yeye na mumewe Bunju walikuwa wametengwa na kazi.
Pia kuna kuchukua mkopo wa benki, ambapo Bunju anachukua mkopo wa benki unaowasaidia kupata nyumba. Pia kuna kutafuta mahali pa malazi, ambapo kwa sababu ya tamaduni Neema anamtafutia Sara malazi kwa Asna, kwani Sara hawezi kulala kwa Bunju na Neema. Pia kuna kula chakula kidogo, ambapo Kiwa ana changamoto ya kukosa chakula na hivyo basi anajifunga mashombo na kuzoesha tumbo lake kula chakula kidogo. Hoja nyingine ni kutafuta kazi mjini, ambapo kama tunavyoona Asna anaposoma na kukosa kazi anaenda mjini kuishi na kutafuta ajira huko, akisema maisha ni kujaribu. Pia kuna kuambulia ulevi, ambapo Yona baada ya kusemwa na wanajamii kuwa amekosa mtoto wa kiume anaingia katika ulevi kujisahaulisha hali hiyo.